Yaani umeenda kwa ndoa kuonyesha misuli zako. Haleluya! Jifunzeni, wacheni ujambazi ndani ya ndoa. Mwambie mwenzako, nimefurahi, asante, nashukuru, nashukuru Mungu amekuleta nyumbani salama. Wacha hata yule ambaye hajaokoka asikie kwamba unashukuru Mungu kwa ajili yake, atatamani kuja kwa Mungu wako. Haleluya, God is good. Hajaokoka lakini anasikia unasema kwamba mume wangu asante, nashukuru Mungu amekusafisha salama, umerudi salama. Oh, tulikuwa na wasiwasi lakini Mungu ashukuriwe, amekulinda, amekuleta salama. Naomba mume wangu, acha nikuombee. Asante Bwana Mungu, umemleta baba yetu salama kwetu, umemleta mume wangu salama kwetu, umemrudisha salama kwetu Bwana. Atafurahi, atatamani kwenda kwa Mungu wako. Haita sasa unakuja kanisani alafu kila wakati wewe ndio maneno ya kurarua mpaka mzee anaamua kunyamaza, na yeye hajaokoka. Yule ambao ameokoka ambaye ni mama wa kanisa ana mistari za kumrarua mwanamume wake. Hata Biblia imesema yule ambaye hawezi akatimizia mahitaji familia yake, yeye ni kama mtu kafiri. Haleluya. Imeandikwa, wanaume mkae na wanawake wenu kwa akili, ndio maombi yenu isizuiliwe. Unajifanya unanigombanisha, unanipiga hapa, tutaona kama utaenda hiyo kazi. Huyo ni mwanamke analaani mume wake, alafu nashangaa kazi haipatikani. Amen. Kuwa mtu wa maneno machache, maneno mazuri ya kumbariki. Amen. Wengine akakuja kwangu siku moja akaniambia, Apostle, naomba nifungulishie promotion yangu, nataka promotion. Nikauliza mke wake apate promotion au la. Sema huyu sasa akipata hiyo promotion ndio sasa hatutakunywa maji nyumbani, afadhali asipate. Akipata pesa sasa ndio hata tutaongea kwa hii nyumba, ndio kizungu kitazidi. Tunamfurahia wakati hana pesa. Akipata pesa hakai nyumbani, akae chini. Sema oh, ambia basi hiyo siombi, wewe nitafungua mume wako. Haleluya. Kuna wamama hapa wamefunga waume zao, endeni mwafungulie, endeni fanya nini? Endeni fanya nini? Ah, hamtaki. Endeni fanya nini? Najifunzeni kuwabariki, wabariki tu. Tunaomba Mungu, Mungu naomba mbadilishe, mbadilishe. Hauwezi kuomba Mungu ambadilishe kama hujawahi shukuru Mungu kwa ajili ya huyo. Mwambie Mungu asante kwa huyo uliyenipatia. Una kusudi au ulikuwa na sababu kwa nini ulinipatia huyu? Na kushukuru Mungu, maana kuna wengine ambao hawana. Umenipatia huyu Bwana, na kushukuru maana unaweza mbadilisha, maana wewe ndio muumba wake, una uwezo wa kumtengeneza, una uwezo wa kumwokoa, unaweza kumbariki Bwana. Sasa ukienda kwa Mungu sasa, Mungu wangu, ni mimi uliona tu nibebe huu msalaba. Wengine ukawapatia wanaume, mimi ukanipatia msalaba. Hata mwimbaji Nyota Ndogo aliimba akisema kuna wanadamu wengine ni viatu. Wewe unaona ulinipatia kiatu Mungu. Ni maombi mtu anaombea mume wake. Haleluya. Simama kwa miguu zako. Tunza kibali kwa maneno yako. The way you behave. Tunza kibali jinsi una behave. Mienendo yako itakupatia kibali.
Amen. Kuvaa kwake na kupatia kibali. Hallelujah. God is good. Maneno ya upole yatakupatia kibali. Maneno ya furaha itakupatia kibali. Maneno mazuri yatakupatia kibali. Matendo yako mazuri itakupatia kibali. So kama una kibali kwa maneno, tafuta kibali cha maneno, tafuta kibali kwa matendo yako. Amen. Kuna mtu ambaye tumbo lake limemsumbua wiki nzima. Please, if you are here.